Mtazamaji wa TRC Reli TV, leo tuko katika eneo hili la Mpiji, kilomita 69 kutoka Dar es Salaam. Na hii ni reli ya kati, reli ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka Isaka, umbali wa kilomita 970. Kinachofanyika hapa ni mradi wa uboreshaji wa reli ya kati, na kama unavyoona kazi zinaendelea, ikiwemo kubadilisha baadhi ya miundombinu ya reli. Na bila shaka unachotaka kukifahamu kwa sasa ni hatua gani imefikiwa ya mradi huu, lakini pia nini kinafanyika kwa sasa. Karibu.
Kwa majina naitwa Engineer Mlemba Singo, ni mratibu wa mradi wa uboreshaji wa reli ya kati au maarufu unaitwa TIRIP. Na kama mnavyoona tuko kwenye hatua za mwisho mwisho za umaliziaji wa kazi. Kwa ujumla kwa package zote, maana tuna package mbili pamoja na kila package na loti mbili. Kwa hiyo tuna mikataba minne katika uboreshaji huu kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka. Na kwa ujumla wake mpaka sasa hivi maendeleo ya kazi tumefikia 85%. Na kazi zinazofanyika sasa hivi kwa kipande hiki cha package A ambayo ni Dar es Salaam mpaka Kilosa ni kazi za umaliziaji wa utandikaji reli upya. Kama mnavyoona wanatandika reli kwa ajili ya kukamilisha. Sehemu kubwa ya kipande cha kwanza ni kubadilisha reli pamoja na mataruma. Mataruma mnayoyaona na reli mnazoziona zote ni mpya. Tunatoa reli za zamani na kuweka reli mpya. Lakini kwa upande wa package ya pili kule kipande cha package B kutoka Kilosa mpaka Isaka, sehemu kubwa ni ukarabati, kutafuta maeneo karibu sehemu yote ni kutafuta maeneo ambapo kuna reli zilizochoka tunabadilisha, na mataruma yaliyochoka na kubadilisha na kurejeshea katika hali ya kawaida ya uendeshaji. Kwa hiyo reli zote zile zenye paundi ndogo ambazo haziwezi kuruhusu mwendo kasi wa kilomita 70 kwa saa, haziwezi zikabeba mzigo mkubwa wa tani 18.5 kwa axle moja, zote tunazitoa.
Sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya reli, mradi huu unahusisha pia utengenezaji wa vichwa vya treni, ununuzi wa mabehewa 44 na ufungaji wa mfumo wa mawasiliano ya kuongoza treni kielektroniki. Marekebisho haya yanafanyika pasipo kusitisha safari za treni katika njia hii. Swali ni je, ni kwa namna ipi hili linawezekana?
Katika hii kazi ya kuhamisha mhimili wa reli tunatumia njia mbili. Kuna hii njia ambayo mnaiona hapa inafanyika manual. Manual maana yake tunatumia watu. Hii tumeitumia kutokana na changamoto ya kupata muda wa kufanya kazi. Tuna changamoto kwamba hii njia tunafanyia kazi na reli treni zinaendelea kupita. Kwa hiyo kuna kupeana muda. Sasa kwa sababu kuna changamoto ya kupata muda mrefu kwa kutumia mashine, kwa range ile mashine mpaka kufanya ile kazi inachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa kutumia vibarua na hizi mashine chache ambazo mnaziona, kazi inakuwa inaenda haraka zaidi na tunaweza kukimbizana ule muda.
Naitwa Engineer Lida Oseno, ni engineer wa section hii hapa. Kama tunavyoona kazi zinavyoendelea ni kazi za ukarabati, utandikaji wa reli mpya. Kwa hiyo tayari data zote za level zimeshachukuliwa. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kukarabati tuta na kutandika mataruma.
Baada ya hatua ya kuweka tuta katika hali ambayo iko level na imeshindiliwa vizuri, wafanyakazi wanatengeneza center line ya pembeni ili tupange mataruma. Baada ya hapo tutatandika reli. Tukishatandika reli, then tunachukua hii ballast ambayo ilikuwepo mwanzoni inachekechwa ili tupate ile ambayo ni bora, tunairudishia kwenye njia. Halafu baada ya hapo tena itapita tena treni yenye bewa ambazo zipo kwa ajili ya kubeba kokoto tu. Zitamwaga hizo kokoto, tutalift, afu tutaipigilia vizuri ili treni ikipita isipate mtikisiko wowote.
Wakati kazi hii ikiendelea, tahadhari za kiafya zinazingatiwa. Huduma ya kwanza, lakini pia tahadhari ya maambukizi ya homa ya COVID-19.
Huwa tunapima asubuhi kabla hajafika site. Tunaanzia camp kuwapima joto asubuhi. Ndio tunapanda kwenye magari tunapeleka watu site. Na site tunatumia maji kunawisha mikono, tunawapa sanitizer kunawisha mikono pia kwa ajili ya kupaka.
Na maski na gloves kabla hajaanza kazi. Huwa tunawaelimisha, hamna kugusana wakati wa kazi. Ya watu tunawaelimishaga hivyo kabla hatujaanza kuwapa majukumu ya kazi.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kazi ambazo umeziona zikifanyika katika eneo lile la kilomita 69 mpaka 70, matokeo yake ndio haya ambayo unayaona hapa, na hapa ni katika eneo la kilomita 75 kutoka jijini Dar es Salaam. Na kama unavyoona, moja kati ya miundombinu ambayo inabadilishwa katika zoezi hili ama kazi hizi za ubadilishwaji ama uboreshwaji wa reli ya kati ni pamoja na madaraja. Mojawapo ni daraja kama hili ambalo limefanyiwa ukarabati na sasa unaweza kuliona likiwa katika hali ya ubora zaidi. Kama unavyoona matokeo ya kazi ambazo tumekwambia zinafanyika mwanzo ama tumekuonyesha, basi mwisho kipande kile kitakuwa na muonekano kama huu. Moja kati ya faida za mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati ni pamoja na kuziwezesha treni zetu kuwa na uwezo wa kubeba mzigo mzito zaidi, lakini pia kuongezeka kwa kasi kutoka kilomita 30 kwa saa ambao ni mwendokasi wa hivi sasa mpaka kilomita 70 kwa saa, ambapo kwa matokeo mengine zaidi hii itawezesha biashara pamoja na shughuli zingine za kiuchumi kuweza kufanyika kwa ufanisi zaidi na haraka zaidi, na hivyo kuwa na matokeo chanya katika uchumi wa taifa. Na hizo ni sababu ambazo zinatupa kila jeuri ama sababu tena ya kutufanya tuamini kwamba kesho ya safari za treni ni yenye matumaini zaidi. Kutoka eneo hili.